The moment unanyanyua mdomo wako na kuanza kuzungumza Kiingereza, sentensi ya kwanza, sentensi ya pili, ya tatu, mtu ambaye anafahamu Kiingereza vizuri, watu wa better English tayari wanajua kwamba Kiingereza chako wewe ni cha kawaida, normal English. Watu ambao wanajua Kiingereza vizuri, people who speak better English, wakizungumza Kiingereza inakuwa ni tofauti na ambavyo mtu wa Kiingereza cha kawaida anazungumza. So leo tuangalie namna ambavyo wewe ambaye unazungumza Kiingereza cha kawaida unasema ukitaka kitu na yule mtu ambaye anazungumza better English anasema akitaka kitu. Obviously wewe utasema "I want", labda tuseme unataka burger, right? Utasema "I want burger." Sawa sawa. Lakini watu ambao wanazungumza better English watasema "I am up for burger", "I'm in the mood for burger" au "I could go for burger", right? So hivyo ndivyo ambavyo watu ambao wanazungumza better English wanasema wakitaka kitu, na sio hiyo "I want" ambayo wao wanaitumia. So unaamua mwenyewe kuwa the person who speaks normal English or the person who speaks better English. Chaguzi ni zako. Mimi tayari nimeshakupa hapo namna ambavyo watu wa normal English wanazungumza na better English wanazungumza. Anza kupractice kuanzia leo na uone namna ambavyo lugha yako inapanda level kuanzia siku mpaka siku, right? Alafu tunga sentence down below in the comment section. Mimi nitapitia kusahisha grammar. Until next time, take it away, Mtumba.